Tells me Raila prepared a team. Lakini chenye nataka kuona Gladys Wanga na Junet. Hata Junet nimeona akikashifu Ruto sana sababu ya hiyo zoning. Ndio mlinde chama. Hamwezi linda chama mkiwa nusu. Elewa kwa nini baba aliweka Sifuna hapa, akaweka Babu hapa, akaweka Orengo hapa. Wasomi mbona aliwaweka hapa kando, akawaacha nyinyi hapa? Nyinyi ni wale wa kucontain a situation. Sifuna ni exit strategy. You must understand how baba used to work. Nyinyi ni watu wa baba na muelewi venye baba alikuwa anafanya kazi. Imebidi hapa nikuje kuwaelezea muweze kuelewa. Baba hakuwa na intention ya kuja kufanya kazi na Ruto. That's why alitengeneza faction mbili in ODM. Na aliaga akijua nimeacha Sifuna wing na nimeacha hii wing nyingine ya kucontain William Ruto for management, for political management. Actually, Gladys Wanga, Peter Kaluma, Junet Mohamed, Joho and the team, nyinyi you are positioned for political management. Orengo, Sifuna, Babu Owino, akina Caroli Omondi, they were strategically positioned kupanga the future of ODM and the exit strategy, ndio wawatengenezea in case mki William Ruto. William, it is only Baba Raila Odinga who understood the chemistry of the broad-based government. Hata we mwenyewe uliingia bila kujua. Uliingia hiyo mambo ya broad-based government, you didn't understand exactly what is this really called the broad-based government. Baba akakupatia experts wenye hujaona bado impact yake. Ukaingia, baba akatenga timu ya Sifuna, akatenga timu ya Orengo, akatenga timu ya Osotsi, akatenga timu ya Babu Owino from Gladys Wanga, Junet, this guy Simba Arati, Kaluma, Aluoch Anthony na wengine na Oburu. Yani baba akipanga broad based government ama kwa historia yake akipanga siasa lazima create room for exit, lazima atengeneze exit strategy all the time. Where you thought wakati broad based government imepangwa, Sifuna na ODM yote itakuwa kwa kitu kikapu moja. That is not Raila Odinga. And in ODM kulikuwa na vijana walielewa venye baba ana trade. Nataka nikukumbushe scenario moja very very important, na Wakenya mnisaidie kushare this clip ifike kila mahali, ndio wanachungwa waelewe, Ruto aelewe, wa broad based government wote wapate. There is a scenario I remember when you told Baba that Edwin Sifuna amekuwa mkorofi, eti wewe ulikuwa founder ya ODM, eti Sifuna apewe discipline. Nikasubiri nione venye baba ata react on that, ndio discipline Sifuna ama Sifuna aondolewe. Instead baba aliongea hivi, in quote, "Sifuna is the Secretary General of ODM. When Sifuna speaks, that is ODM speaking." Sasa, let me bring you to this picture so that you can understand. You may think you are dealing with amateurs. You may think you are dealing with these children. You may think you are senior in this politics. Raila trained men and women in ODM. Na nyinyi supporters wa ODM, msikuwe na mbio. Take time. A lot is coming. Na kuuliza hawa wanachungwa wanasema hakuna story ya zoning. Ruto alikuwa anataka zoning ndiposa watu wa UDA waanze kukoroga ODM in their strongholds. For example, UDA kuje Kisumu ianze kuongea UDA ndio mzike ODM. Gladys Wanga ndio wanaamuka saa hii, ndio nimeona timu wameanza kuamka. Wewe mzee Oburu, ongea, acha kunyamaza sasa, ongea. Nimeona sister ya Raila Ruth Odinga amesema Sifuna sasa come in, Babu Owino nini with Caroli Omondi with immediate effect, kuja hapa na hakuna mtu atawaguza. Gladys ameanza kuthreaten Ruto.
Gladys Wanga. This tells me Raila prepared a team. Lakini chenye nataka kuona Gladys Wanga na Junet. Hata Junet nimeona akikashifu Ruto sana sababu ya hiyo zoning. Ndio mlinde chama. Hamwezi linda chama mkiwa nusu. Elewa kwa nini baba aliweka Sifuna hapa, akaweka Babu hapa, akaweka Orengo hapa. Wasomi mbona aliwaweka hapa kando? Akawaacha nyinyi hapa. Nyinyi ni wale wa kucontain a situation. Sifuna ni exit strategy. You must understand how Baba used to work. Nyinyi ni watu wa baba na muelewi venye baba alikuwa anafanya kazi. Imebidi hapa nikuje kuwaelezea muweze kuelewa. Baba hakuwa na intention ya kuja kufanya kazi na Ruto. That's why alitengeneza faction mbili in ODM. Na aliaga akijua nimeacha Sifuna wing na nimeacha hii wing nyingine ya kucontain William Ruto for management, for political management. Actually, Gladys Wanga, Peter Kaluma, Junet Mohamed, Joho and the team, nyinyi you are positioned for political management. Orengo, Sifuna, Babu Owino, akina Caroli Omondi, they were strategically positioned kupanga the future of ODM and the exit strategy, ndio wawatengenezea in case mkiumizwa pande hiyo mrudi hapa so that you proceed. I'm happy you have come to realize that this is the right time you need now Sifuna back. Is now you need Babu Owino back. Is now you need these people, they come, you come together. Let me tell you, it is called united opposition. United is not about the unity, is the bigger picture about united opposition, including ODM. The common enemy is Ruto. Hiyo ndio kitu hata baba alikuwa anajua. So focus, remain vigilant. Is only a fool who can't see what's happening. When you are being forced that zoning ifanyike, I mean, mnasema eti Ruto anakuja na watu wa UDA anataka kusimamisha stronghold za ODM. That is how that Ruto wants to kill ODM. You must be vigilant. Don't be fools. You must work and stand for what Baba stood for. I've told you, mimi ni Andrew nitawaletea the next episode. Lakini Ruto, my last part, shorting part. Uliumiza Kikuyus, ukatenga Kikuyus, you thought there is safety in ODM. ODM itakukaanga na watakuwa kwa kambi moja na United Opposition. Watch this space. You are going home. Be fools. You must work and stand for what Baba stood for. I've told you, mimi ni Andrew nitawaletea the next episode. Lakini Ruto, my last part, shorting part. Uliumiza Kikuyus, ukatenga Kikuyus, you thought there is safety in ODM. ODM itakukaanga na watakuwa kwa kambi moja na United Opposition. Watch this space. You are going home.